Penye mafanikio hapakosi changamoto. Na wenzangu wa serikali tunakosana sehemu moja tu, nikisifia tuko pamoja, nikitoa changamoto wanasema huyu jamaa ni mkorofi, lakini kama mwakilishi wa wananchi ni wajibu wangu pia kusema na changamoto. Kwanza nitumie fursa hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kukwambia kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo hili, toka mkuu wa mkoa amekuwa ndugu yangu Paul Makonda, sasa hivi nalala usingizi. Spana anazopiga zinasaidia kweli kweli. Kama Daktari Samia akileta miradi alafu wasimamizi wakiwa legelege, kitakachopata hasara ni chama. Kazi anayofanya Makonda ni kazi ya kuhakikisha kwamba anakiimarisha chama chetu. Piga makofi kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo nimuombe mkuu wa mkoa, hiyo miradi ambayo rais ametuletea asicheke nao, aendelee kuhangaika nao ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Tuna changamoto zifuatazo. Ya kwanza, sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini pamoja na utalii tunategemea sana pia na madini. Tuna soko letu la madini hapa. Kulikuwa kuna mabloka wasiopungua 3,000. Zamani walikuwa OTU, serikali ikawaondoa ikawapelekea kwenye soko maalum, lakini sasa hivi madini ya Tanzanite yamezuiwa, hayauzwi hapa Arusha. Kwa hiyo kuna vijana zaidi ya 3,000 wamekosa ajira katika jimbo letu la Arusha mjini. Tumemueleza waziri wa madini, ametuhakikishia kwamba kuna taratibu anamaliza ndani ya serikali na ndani ya bunge, zikikamilika ataturudishia soko letu. Tunajua wewe ndio mwenye msimamizi wa utekelezaji wa ilani, tunakuomba ukatusaidie kusukuma ili tukomboe ajira za vijana wenzetu katika sekta ya madini. Tulikuwa na changamoto pia kwa upande wa wamachinga. Mara baada ya Daktari Samia kutoa maelekezo mazuri kabisa kwamba hataki kuona wamachinga wanateseka, hataki kuona wamachinga wanapiga jua, akatoa maelekezo kwenye halmashauri zote nchi nzima watengeneze masoko, wayapange vizuri ili wafanyabiashara wadogo wadogo wawe na sehemu rasmi za kufanyia kazi. Wako baadhi ya watu walitumia vibaya maelekezo yale, walikuwa wanatumia migambo, wanawapiga wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, wanawapola vitu vyao na kuwapa mateso mbalimbali. Lakini nataka nikuhakikishie, toka mkuu wa mkoa amekuja na hata tumeongea na mkurugenzi wa jiji, tumeona kabisa zile vurugu zilizokuwa wanafanyiwa zimepungua. Kwa hiyo sisi tumeelewa kwamba wale walikuwa wanayafanya walikuwa wanayafanya kwa utashi wao na wala haikuwa maelekezo ya serikali. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna changamoto pia, tuna mgogoro mkubwa. Nenda kwenye soko la Kilombero hili. Hicho kitu kinanisikitisha sana. Wakati nimechaguliwa kuwa mbunge, nilikwenda kuchimba kisima pale kwenye soko la Kilombero. Wenzetu wa halmashauri kukisimamia tu kile kisima imekuwa shida. Wananchi pale wa soko la samaki wanapata changamoto kwenye kutumia maji, kuna changamoto pia umeme kwenye eneo hilo. Sasa unajiuliza kama tuna watendaji kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kata na tuna viongozi wa soko, kwa nini tunakubali wananchi wenzetu wateseke kwenye maeneo mbalimbali? Lakini tuna changamoto pia kwenye soko letu au kwenye eneo letu la stendi ndogo. Stendi ndogo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni eneo ambalo wananchi wa Tanzania wa Arusha wengine walikuwa wanafanya kazi, walistaafu wakapata kinua mgongo, wakaenda kujenga vibanda kwenye eneo la serikali. Wengine wameenda kukopa benki, wakaenda kujenga vibanda kwenye eneo la serikali. Wanataka upatikane utaratibu mzuri kati yao na serikali ili wao wapate riziki na serikali ipate pia riziki. Bahati mbaya, wako baadhi ya watu, wengine ni viongozi ambao waliondoka hapa, walikuwa wanashinikiza kwenda kubomoa vibanda kwenye eneo hile, na kuna kaya pale karibuni 400 ambazo zinapata riziki zao. Sisi tunadhani yale mambo yanahitaji utulivu, na ni kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie kwenda kukaa na wale watu, awasikilize na akaone na eneo lenyewe, ili wanapokuja kufanya maamuzi wafanye maamuzi ambayo hayatakiathiri chama chetu, lakini na sisi pia wawakilishi wa wananchi. Naomba tupunge mkono wote ambao tunamuunga mkono Daktari Samia. Mwambie jirani yako, Daktari Samia mitano tena. Simemsikia juzi yule mjomba wangu, si mnamjua mjomba wangu yule? Mjomba wangu si mnamjua yule Chizi Fresh? Yaani amepata kiwewe. Hadi zimetangazwa nafasi za kugombea kwenye chama chake, ameingia mitini. Hizo ni salamu za kwamba 25 atafute mahali pa kwenda. Sisi wakati tunahangaika na maendeleo, yeye alikimbilia Canada huko. Sisi tunahangaika na maendeleo, ameichukua familia yake ameipeleka huko na kwenda kula vitu vya bure. Sisi tunahangaika na maji yenu, barabara zenu, umeme wenu na vitu vyenu vingine. Naomba wananchi msitusahau wakati unapofika, lakini msimsahau zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni rais wa mfano, ni rais wa vitendo, na alivyosema kazi inaendelea.
Sisi ni mashahidi kwa sababu hakuna kazi iliyoachwa. Asanteni sana, washukuruni sana.